Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Mpira Online. Habari ambayo tunayo katika siku hii leo ni habari ambayo inamhusu Aishi Salum Manula, golikipa nambari 1 kutoka katika upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hali yake sio nzuri mpaka sasa hivi, hali yake bado sio nzuri kabisa, na hii ni baada ya kupata majeraha katika dakika ya 30 walipokuwa wanacheza katika mechi ya Taifa Stars dhidi ya Bulgaria. Mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Baada ya Aishi Manula kupata majeraha, aliamua kwenda benchi na hatimaye akaingia golikipa mwingine ambaye tunaona yeye aliweza kuruhusu goli katika kipindi cha pili. Aishi Salum Manula yeye akikaa benchi baada ya kuzidiwa kabisa, hali yake ikiwa imeendelea kuwa mbaya, lakini mpaka sasa hivi taarifa zinasema hali yake bado mpaka sasa hivi haijawa nzuri, hali yake bado ni mbaya kweli kweli, bado anaendelea kufanyiwa matibabu. Tukumbuke kwamba Simba nao wapo kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika ambapo watacheza tarehe 29 Machi mwaka 2024 dhidi ya Al Ahly. Unadhani itakuwaje kama Aishi Salum Manula hali yake itaendelea kuwa mbaya, licha kwamba kuna golikipa kuna Ali Salumu, kuna Ayubu Lakred, lakini sasa nambari 1 golikipa huyu Aishi Salum Manula ndio golikipa ambaye anategemewa sana, lakini sasa hivi hali yake sio nzuri. Una maoni gani ikiwa Aishi Salum Manula kama hali yake itaendelea kwa hivyo, unadhani kweli Simba wataweza kuzuia wasiruhusu goli kweli au hawawezi? Tuma comment yako, tuma maoni yako hapo na sisi tutapitia. Na kukumbusha tu kwamba hii ni Mpira Online. Kama huja subscribe kwa sisi, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kumtoa kwanza kufikiwa na habari zetu. Na hii ni Mpira Online.